Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kipindi hiki kinakupatia fursa ya kukutana na makungwi, masomo, lakini wanasaikolojia na wataalamu mbalimbali wa mambo ya mahusiano ya ndoa. Na tumekuwa na fursa awamu hii kuwa na Bi Mtumwa Kombo Ali ambaye kwa kweli tumekuwa tukivuna mengi kutoka kwake na hekima na namna gani tunaweza kuzinogesha ndoa, lakini pia kupitia kipindi hiki pia ni sehemu pia kujifunza utamaduni wetu hapa visiwani Zanzibar. Na hivi nilivyovaa hasa ni sehemu ya mavazi ya utamaduni wetu, na Bi Mtumwa hasa ndio kabisa, yani amevaa Kizanzibari kabisa. Na mtazamaji, utakumbuka kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia juu ya maandalizi kwa wanandoa kabla kuingia katika tendo la ndoa. Tumejifunza mengi sana na hatukuyamaliza yote. Mengine mtafute Bi Mtumwa ili akupe sasa kwa ukamilifu zaidi. Sisi hapa tunaonyesha njia ziada. Tafadhali mpigie kupitia 0773 35 79 49. Nikombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu AlfatahTV Online, lakini kupitia mitandao yetu Facebook, TikTok pamoja na Instagram ili upate mengi mazuri, na mwalike kila mwanandoa katika kipindi hiki. Leo tutazungumzia dalili za mwanamke anapohitaji tendo la ndoa kwa mume wake pasi na kutumia mdomo. Yaani hapa sasa tunakwenda kufahamishwa sisi wanaume, sio lazima mwanamke aseme, na wanawake wengi wanakuwa si wazungumzaji. Kuna alama ukiziona basi jua kuwa mwenye haki yake anaitaka, legeza mkanda, mwenye haki yake anaitaka. Bi Mtumwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, sihaba, namshukuru Mungu, sijui na wewe.
Mzima? Mbona furahi au kwa kuwa unasema mlegezewe mkanda?
Ehe, uregee, usitie pini.
Mashallah, unaendeleaje lakini?
Sihaba, alhamdulillah.
Wanawake pia hapa sio wote, maana wako wengine wanasema wanavunja ukimya, akitaka anasema anataka. Na mimi nishie kumuona mwanamke mmoja nikadadisi, baadaye nikaelewa. Akitaka anaenda na mnyakua mume wake dukani, hasikii lolote, funga duka mume wangu.
Wateja watatustahimilia kwa saa moja dakika 40 watatustahimilia. Basi enda akamtoa pale dukani. Basi ikasema Allahumma ja'alna minhum.
Na wewe ujaaliwe hivyo hivyo.
Tuje tutolee maofisini, raha kwelikweli. Kwa hiyo wako waliojaliwa, lakini wengine ni maumbile, wengine kama kuna haya haya, wengine wanaona kama wakisema mume wangu nataka, wanaona kama ni aibu. Lakini mada hasa tunazungumzia hizi dalili mwanaume akiziona ajue kuwa mkewe anataka. Ni dalili zipi hasa?
Dalili zinakuja pale pale kwenye maandalizi.
Naam.
Na dalili za kutaka mie naona nzuri zile za kimya kimya. Ushanielewa?
Naam.
Kinachoombwa kwa sauti ni ruhusa, mahitaji.
Naam.
Lakini lile hasa hivyo kweli ninakwambia mie leo nataka uniite shetani.
Pana uzito.
Lakini ukimwambia leo ninaumwa, kichwa kinaniuma, nisomee, si anajua kama unataka kunini, au sivyo?
Sahihi.
Au ukigaragara tu, si anajua kama we tumbo ndo linakuuma, akakutafutie kaumwa, lakini tumbo linaniuma mie, raha yake ile.
Naam.
Na pale ndo unapopata kudeka, unampima mtu, unamjua kumbe ananijali na ananisoma, ananijua kama mimi kumbe nikiwa hivi nataka hivi. Dalili zake sasa za kukujua wewe, kama leo mimi hapa nataka.
Naam.
Kwanza ndani yanaanza mabadiliko vile vile, yanaanza kwenye chakula, vichekocheko, vimakofi makofi vya mahaba, ushanielewa eh? Kama alikuwa anapenda kukaa na kanga mbili, siku hiyo anakuwa hana kanga mbili, ana kanga moja tu, anajiachia, yani anakubipu. Kama kavaa kanga kifua, mara inamteremka, inakuwa haikai, unashtuka we. Zile ndo dalili nzuri. Unajua hapa leo mie, kama alikuwa hakupaka hina, siku hiyo anakuondokea asubuhi, anakwambia natoka kidogo mume wangu, naenda kwa mama, lakini nitachelewa. Kirudi unamkuta mtu keshabadilika.
Chachafua mikono.
Ehe, sio kapaka hina kwenda harusini. Kapaka hina kwa ajili yako, na jina lako limeandikwa kama lote au alfabeti moja. Chanifahamu.
Naam.
Unajua hapa leo mie hapa
Hii nataka kutunzwa hii.
hina inataka kutunzwa, na inatunzwa kwa sababu inarambwa ile. Narambwa hina inatunzwa, napewa asante. Na mtu akiona hujampakia tena kama ile, mara anakupa pesa sana, kwambia mke wangu, hebu nenda kajipambe kidogo.
Na wanasema raha ya hina siku hizi utafute jina lako lilipoandikwa.
Ulitafute, ulijue liko hapa. Na hina inapakwa leo, inatumika kesho, haitumiki siku ile ile, kwa sababu siku ile ile bado inakuwa haijakoza vizuri. Imepakwa leo, kwa sasa hivi hina zetu hizi za haraka haraka, umeipaka leo, usiitumie leo ile, tumie kesho. Kiingia chumbani unavikuta vikanga vime nini, asumini imepangwa imeandikwa saa ile, I love you mume wangu, au anakwambia nimekumisi. Umenimisi wapi na tunalala kitanda kimoja? Si uchokozi huo? Au akiona hivyo, akiona hana asumini, anazichukua shanga hizi. Shanga nazo zinaandikwa zile, zinapangwa, zinaandikwa kwa jina. Au kanga zinachukuliwa, kanga hizi kanga zinaandikwa jina lako pale, au zinaandikwa nakupenda, au nimekumisi,
Naam.
au bwana leo nataka haja kwenye kitanda, unaikuta imeandikwa hiyo. Kwa hivyo unajua huyu mtu leo, la kama ndo umo ndani hujatoka, basi mtu atakitandika kitanda, mara kaja upande wa huku anakitandika, mara kaja kwa upande wa huku anakitandika, mara sijui anatafuta, sijui kamuona panya mvunguni, nguo yake alovaa mpaka hapa. We umekaa una chati na simu yako, huna habari naye. Mara atakuja hapo, kwani hapa pa ndi we vipi? Alimradi tu mshughulikie yeye, kumbe uko kiunoni kachora Kwa kuandika huko, bwana fulani ninakupenda. Sasa huioni ile. Sasa we kweli ushapaona pahala kama pale umeandikwa bwana fulani nakupenda, husogei na we ukamuuliza unanipenda kweli au unanidanganya?
Mm.
Nadhani umenifahamu.
Mambo matamu hayo.
Unauliza unanipenda kweli au unanidanganya? Sio kiza kiza kama mnaiba, taa inawaka. Kama ni usiku, kama ni mchana, jioni, jua lishatoa, lakini pazia halikupachikwa, halikushushwa, limepachikwa, mwangaza unaingia. Kwa sababu haya mambo ya kutafutana si lazima usiku hivyo, saa nyingine mchana.
Mm.
Karudi we unajua huyu mtu leo ana shida, chakula siku zote anakuwekea ukumbini, lakini leo chakula umekikuta chumbani, kimetandikwa kibusati, baada ya kibusati kimetandikwa na kikanga, sio mpira, imetandikwa kanga, na hiyo kanga umekuwa mto huku na huku.
Mm.
Leo hapa pana nini? Ushtuki
Tashtuka.
eh? Chakula siku zote cha mchana tunakula ukumbini, unasema ndani kutanuka. Leo ndani kuna chakula kiko chumbani kimewekwa, eh?
Mm.
We hujashtuka tu kajua hapa kama leo hapa pana shida, pana jambo hapa, chakula kinaliwa ndani.
Pana jambo.
Siku zote we mchana mnakula, yeye ana kijora, we uko na pensi yako. Lakini leo keshakoga saa 8 hii, huyu ananukia kama jini wa Ijumaa, eh? Anakuambia chakula, mume wangu chakula tayari, we uko ukumbini unatizama mpira. Unaingia chumbani, wasiulete shakieka tayari, twende tukale. Kakukamata mikono tena, umekuwa hupajui, kakuweka mgongoni mikono, kakuweka mabegani, anakupeleka ndani. Harusi imeanza leo, chokozi wote tu, anakuchokonoa.
Mm.
Na we tena wazimu uko hauko mbali, mwezi mchanga, unapanda wazimu, namaliza kazi. Kitoka pale nyuso mbaya, adhana ya saa 10 nyie ndo mnaona kasa ya alfajiri, kumbe vile saa 10 jioni. Shamalizana shida zenu. Hukuambiwa hivyo kama mimi ninataka kitu fulani.
Mm.
Lakini ndo ushaona basi, kusoma hukusoma hata picha huijui.
Hata na mimi nimeelimika sasa, ya vitendo ni tamu. Sasa kitu kimoja ambacho kinachoniacha na majonzi, bado wanawake wema wapo na bado wanaume wenye mitihani bado tupo. Wako wanawake aina hii, anajitahidi mambo mazuri kama haya, anakuingiza peponi kabla hujafa. Lakini wallahi wako wanaume kwa masikitiko makubwa wa aina kama hii ambayo nataka kuizungumza, pamoja na uzuri wa mwanamke ambaye umemzungumza, wanaua hisia zao, hawajali hisia zao, hawatunzi hisia zao, wanawavunja kabisa. Yani mtu anapata mwanamke kama huyu, mwanamke anajiandaa, lakini unakuta mwanaume hajali, anafanyiwa zaidi ya hayo mambo matamu kama hayo, lakini kwa kweli haitiki hata akiitwa, haitiki hata akivutwa, havutiki yani.
Mungu katuumba tofauti, kila mtu Mungu kamuumba alivyomjalia. Ushanifahamu? Lakini sasa kuna hawa wanaume ambao hawajielewi wanachokitaka, kwa sababu wewe ushajiandaa kwa yote hayo. Unamkuta anakwenda kudili na mtu hana hata kimoja, anajielewa
Tena.
Sasa lakini hapo hapo yule mwanamke atastahamili, baadaye akimwacha ndo anakwenda kuparamia madirisha. Kitu chochote kizuri hukioni thamani yake mpaka kikutoke. Kitu chochote hukioni thamani yake mpaka kikutoke, ndo utakiona thamani yake. Na wapo kweli, we mwanamume anatoka saa 10, unamwambia mume wangu nakokwenda, rudi mapema, na shida na wewe, au sivyo nataka tuzungumze. Mwanamume anakwenda anarudi saa 6, Au wewe mwanamme anakuona ndo umepaka hina, anakuletea utumbo na ndizi. Hata ukisha kusafisha utumbo, hina ipo mkononi. Kwa sababu hizo dharau za wanaume za kuwa kunini kudharau sio kama kitandani tu, hata utakavyojipamba wewe. Unatia wanja wako, rangi ya mdomo yako, viudi. Akija yeye ndani, denda lishafika huku, ndo anakuja yeye, ukimuuliza nakwambia alikuwa kwenye mpira. Kwenye mpira TV simo ndani. Huu mpira tunaocheza mimi na wewe hujakutosha mpaka ukautizame wewe huo. Huu tunaocheza mimi na wewe nani anautizama? Na wakati mpira unao ndani. Rifa mwenyewe unaye yupo. Walinzi wote wapo kamili. Kwani tusicheze mechi huku? Ukautizame mpira huo huko, umekupa faida gani wewe? Na watu wale ndo mara unakuta mtu anatafuta njia na yeye. Akimpata anayemfikisha na wewe anakudharau. Unabakia yeye, zamani ulikuwa unakoga, siku hizi ukogi mapema. Ndiyo, namkogea nani? Upaki hina mpaka aende harusini kweli? Sifanyi kwa sababu sina wa kumfanyia. Nitamfanyia nani? Nijifanyie mwenyewe.
Na hata akichora basi hazipongezi wala hazilipii zile hina.
Hayo ndo mengi sasa hivi hayapo. Kwenye 100 unaweza ukawapata watatu wenye kupongeza hiyo hina au wenye kukupa nenda kafanye hichi. Na haya ni majukumu yenu. Mpendezeshe mkeo, mpe akupambie weye. Kwani kujipamba haramu? Lakini ndo hivyo. Na wale wanaume wanaofanya vile wengine hamfanyii yule mkewe kwa sababu gani? Anaona huyu nikimfanyia hivi atapendeza, lakini nje anafanya. Huyu mwanamume huyu ambaye wewe unamfanyia haya, anaweza kuwa wewe kwako hayataki, lakini nje anafanya. Ushanifahamu? Wewe ukimwambia nikusinge, ye hataki, lakini nje anasingwa. Lakini kule kwenye uhalali wake tu ndo hataki. Na hataki kwa sababu gani? We hakupendi, anakaa na wewe tu.
Sawa.
Anakaa na wewe, pengine ushazaa watoto wasihangaike. Au anakaa na wewe pengine labda ndani ya nafsi yake anahisi akikuacha utakwenda kwa mwingine, mwingine atafaidika. Kwa hivyo ana ile imani ya nyoka, anakugonga hakumalizi, ili mradi weye ndo upo.
Asante, nakushukuru kwa ufafanuzi. Tuweke nukta hiyo, mada tutakuja kuijadili huko mbeleni kwa kina. Turudi sasa dalili za mwanamke anapotaka tendo kwa mumewe pasipo na kuzungumza. Hizi dalili zipo nyingine ama ni hiyo ya awali tu?
Dalili zipo nyingi, nakwambia tena. Dalili zipo za nje, dalili zipo za ndani. Dalili za nje ndo utaziona kama hizo nilizokuelezea, na dalili za ndani, we si mshalala, ye kashtuka usingizini, basi yeye ataanza dalili zake. Umelala, atakuamsha, nataka tuzungumze, atakwambia vineno viwili vitatu, havina msingi wowote. Akesha anaanza shughuli yake ya kukutafuta wewe uko wapi.
Hivi ni kweli husikia baadhi ya watu wanasema wanandoa wakigombana pale wanapopatana, hii ibada ikipita hapa inakuwa ya moto kwelikweli na yenye raha. Hivi ni ina uhalisia ndani yake?
Inategemea na muda mliogombana na mlichogombania. Hawezi mwanamke akakufumania mkagombana, halafu siku ya pili au ya tatu mkapatana akakurejesha pale. Yako magomvi mlogombana ambayo hayaendani haswa na suala hilo. Lakini pia wapo ambao wanafanya hivyo, hafanyi kwa raha, anafanya kwa kukukomoa, kama kukukomesha kule ulichokifata, mimi sikiwezi, basi leo nitakukomesha. Ndio ile inokuwa tena we leo leo utakoma useme umechoka, unaambiwa bado.
Si utosheki wewe?
Si hutosheki wewe?
Mm.
Mtu anakufungia ndani kama kuku wa taa, kila kitu le huko huko ndani, kama chumba kina choo ndo huonekani mpaka kesho. Lakini hasa kama mmegombana magomvi mengine, ile suluhu nzuri, ehe, unamuomba samahani, pole, mshika miguu, unambembeleza na pole ile nzuri bwana, ile ya kukasirika mume, alafu ukamuomba samahani, anajua kuombwa samahani.
Madogo madogo. Mm.
Wewe ushamuona umemkasirisha yule, basi toka kwa muda ule, kajiandae huko, urudi umebadilika we. Kiingia ndani unamuona mtu, unamkutena, unamtega hasa huyu mtu saizi yuko ndani keshaingia, na wewe ndo unakwenda kumuomba samahani. Kuna msemo tunapowafundisha wari tunawaambia, mwanamume akikwambia kunja kunja, toka nenda zako, saura, alafu tafuta kiatu mvungua kitanda, mgongo mwelekezee yeye huko. Vipi? Si kesha kwambia toka, na wewe mume unamtaka toka.
Mm. Naam.
Hajakwambia talaka si mke wangu, kakwambia vipi?
Mm. Mm.
Mwanamke mshenzi mjinga kweli kweli, we toka nenda zako kwenu. Na we bado unamtaka, kesha kutukana, basi fanya nini?
Naam.
Saura,
Naam.
halafu tafuta kiatu, na una uhakika viatu umeviweka ukumbini kwenye henga, lakini kitafute mvungu wa kitanda sasa,
Mm.
na yeye amesimama, we unakitafuta nani kiatu mvungu wa kitanda, na huku unanengeneka.
Ya salam. Na huku tunaambiwa uzuri wa paka mkia.
Hata kama huo mkia dhaifu, uwe mdogo huo mkia wa mbuzi, lakini anavyomuinga nzi, si unajua huyu anamuinga nzi, basi.
Tayeb.
Kwa hivyo unanengeneka, unakitafuta kiatu na huku unasononeka, kilio kidogo kidogo, mie sikioni kiatu changu, mie unanifukuza hichi kiatu changu sasa nime... Anarudi nyuma, kwani hicho kiatu umekiweka huko, unafanya makusudi weye, unanitesa kusudi. Wapi ndugu yangu, ugomvi umekwisha. Sio anakwambia toka, na wewe unavuta mabahasha unatoka.
Mm.
Utatoka kweli, mwenzio ataingia, lakini kitafute kiatu mvunguni, unakitafuta au unatafuta chetezo.
Mm.
Kama unanifukuza basi na chetezo changu nifukiza huku sikioni sikipatie. Hanyanyui godoro la farka akakwambia ngoja nikutolewe, atakufata tu akurudishe, labda tena iwe huyo kesha kubuhu.
Mm. Mm. Kwa mambo yanatatuliwa kwa ujuzi, sio kwa jazba. Mm.
Talaka haitoki, nabakia pale pale, wala hendi kumhadithia jirani kama jana tuligombana nikakitafuta kiatu.
Mm.
Aka kimya, watu wanakuoneni tu mnacheka. Hiyo ndo raha.
Mm. Kutokana na hayo ambayo tunayazungumza, kwa kweli tunapata mafundisho makubwa ndani yake, lakini ukilinganisha na jamii hii ya kileo ambayo haikupita kwa somo, haikupita kwa kungwi, vipi juu ya haya ambayo tunayazungumza?
Hao ndo wale walokuwa tena, ukimwambia mie we toka, anakwambia mie sijaua wala sina arabii. Ushakuambiwa hiyo? Mimi kwetu sijaua wala sina arabii, kusema kama ninatafutwa. Anakunja anaondoka, ndoa haidumu.
Mm.
Shanifahamu. Lakini alopita akaulizwa, akafahamishwa na akafahamu, akayataka, akayafanyia kazi, anafanya. Unakuja kustukia story tu baadaye, unakuja kuna siku ilitokea hivi na hivi na hivi, lakini nilimtibu dakika moja tu tumemalizana. Shanielewa.
Naam.
Lakini sasa yule alokuwa hakupita, ndo hivyo, jawabu yake ndo hiyo. Na zipo hizo, anaolewa Alhamisi, hina haijatoka, anarudi.
Mm.
Hakupita akafahamishwa, hakuwa na subra wala hakuwa na hekima wala busara.
Yeye alikwenda tu akataka, akapenda, hakutaka, alikwenda akapenda, akachukua alichokipenda, akakiona alichokipenda, kisha akaondoka.
Wakati mwingine kwenye ndoa tunashuhudia mambo mengi. Inawezekana mwanamke akatumia njia hii ya kuonyesha kwa vitendo kuwa anamhitaji mwanamume. Tazungumzia kwa upande wa mwanamke, akizungumzia mwanamke. Lakini huenda yule mwanamume akawa kuna jambo la muhimu, labda amekuja nyumbani mara moja apate chakula cha mchana arudi kazini, lakini mkeo alikuwa hizi dalili zote ameshazionyesha. Busara gani ambayo itumike? Wakati mwingine tunakosa kwenye matukio kama haya, na wanawake wengi wamekuwa wakizungumza, mnapotaka nyinyi tu, yani ya kwamba sisi tunajali hisia zetu pasipo na kuzingatia zaidi hisia za wanawake. Tukio kama hili limetokezea, mwanamke ameshaandaa menyu nzima hii yote, kisha wewe unaingia pale, unapokea simu kazini, unatakiwa urudi kazini ukarekebishe mambo ya kazi. Ili hapa nyumbani usipachafue sana, usiharibu, na kule kazini usiharibu. Lugha gani hasa ambayo mwanaume aitumie asimuumize huyu mwanamke?
Kwa kweli kitu kama hicho kikitokea, kwanza yule mwanamke anakuwa kaumia. Lakini ikiwa sio mwendelevu wa kila siku, kikitokea kitu kama kile, ukimwelewesha mwenzio anaelewa. Ukimwelewesha mwenzio anaelewa, kwa sababu lile swala mwenzio ndo aloliandaa, wewe huna taarifa, umekuja pale, muda wako wa kupumzika ukisha muda fulani ndo unakwenda kazini, au sivyo? Lakini imebidi ule muda wewe huo si umekwenda kwa kupumzika, lakini imebidi utoke. Mfahamishe, lakini humfahamishi kwa jazba. Ndo tukaambiwa kwenye ndoa, pole na samahani zinadumisha. Ushamjua huyu mtu ana shida hii, mbembeleze, muombe radhi, msamaha sana tu, na muahidi usitoke, niweke hivi hivi mwenyewe, nakuja. Na kule unakokwenda akili yako jua nikirudi huku kuna na yule, ukirudi alipokee, ajue kama kweli huyu mwenzangu aliondoka kwa bahati mbaya na karudi kama ndo muda ule ule, aendeleze pale alipopaacha. Lakini we unatoka, mimi ninarudi sasa hivi, usiwe na wasiwasi mke wangu, nakuja sasa hivi bwana, nimeshapigiwa kazini. Unamuumiza mwenzio, humjui shida yake. Kwa hivyo mbembeleze kwa imani zote, muombe msamaha, take radhi kweli kweli. Ukisha unaondoka, na iwe uhakika kweli unakwenda kazini, ahakikishe. Manake tuna mbinu, unaweza kuwa ushapigiwa simu na mwanamke wako we, huyu huku mwenzio kashajiandaa, we unaondoka unasema kumbe unaenda kwa mwanamke wako au kwa mke mwingine.
au kwa mke mwingine
Unaona hiyo? Lakini kama unaenda kazini kweli, basi muoneshe kama ni message, mke wangu umeiona hii namba kazini hii, eh? Au ushaijua hii kazini itanitoa, eka loudspeaker aisikie hasa, basi atakuruhusu mwenye, atanyongeka wala hakuhangaishi sana. Atakasirika na yule alokupigia simu, hakasiriki sana na wewe, lakini umemwahidi na umemwahidi, ukirudi unamtimizia. Ikiwezekana ukirudi hata faini unalipa ya kukukera.
Na mwanamke anafurahi kiasi gani ama anafarijika kiasi gani anapofanya maandalizi, akapanga ratiba yake ikaenda vizuri, siku ya siku mambo yakahitimika vizuri, akiwa amefurahi. Nini furaha ya mwanamke?
Furaha ya mwanamke unapomfanyia mambo yake yakafurahi, yani ukamtimizia vile, wewe si umekuja?
Naam.
Tuseme keshafanya maandalizi yake, umefika pale ukayapokea yale maandalizi na ukayafanya yale yanayoyataka.
Katika nafsi yake anafurahi 100%, anajua yuko peke yake, hata kama kuna mke mwingine. Anaweza kusema huyo huko hapendwi, anapendwa yeye. Kwa sababu gani? Anachokipenda unamfanyia, unakithamini. Lakini ikiwa hukitimizi, ndo unapokuja wivu, mie hunipendi, unampenda fulani, nipe talaka yangu nende zangu kwetu. Anafurahi tena, anafurahi sana, kwa sababu anajua kathaminiwa.
Umepita katika
Muda wake haukwenda bure, maandalizi yake hayakupotea.
Manake mimi nachojifunza kitu kimoja, unaweza kukiona ni kidogo. Mwanamke anapika chakula, wewe uko kazini, basi kila wakati atakupigia simu, jitahidi chakula kisipoe, yani maana natamani kile chakula chake ukipate kiko moto, seuze tena huko chumbani, kajiandaa, kapamba vizuri, yeye mwenyewe kajitayarisha, kisha wewe unakwenda kuangalia mpira mpaka saa 7 za usiku, saa 8 za usiku unaingia ndani ya alfajiri.
Sema kweli, umeenda kutizama mpira au umeenda kutizama pira?
Naona ni pira.
Maana kama umeenda kutizama mpira, channel TV iko ndani, eh? Una TV mbili, eh? Ambayo ulilipia siku moja vifurushi vyote, na una TV ambayo unalipia kila mwezi. Bado mpira unataka, una mpira na una pira humo humo ndani, unatizama mpira ndani na mkeo, ye Simba we Yanga, unafanya ushindani sasa. Lakini kule ukaliwe na mbu, tafrani ya nini? Usokaa kwako unakuwa si aghlabu. Mimi mmoja na walani sana watu wanaotoka wakaacha wake zao wakaenda wakatizama mipira maskani, na wakati ndani wana TV mbili. Mimi
Wakapigwa na baridi,
baridi mpige, usingizi, yani ana kila anahatarisha pia usalama wake. Mmekaa nje mnatizama TV, kapita mwendawazimu, kapita mwizi, karushiwa jiwe na wewe limekupata, eh? Wanokwenda usiku na njia zao, we na wewe pia wanaweza kakukumba, ukarudi ukapeleka mashaka ndani. TV tizama kwako, wewe ushajua tu mkeo Simba, we kwa Yanga, mtaleta ushindani, anamfunga huyo huyo, hamfungi, mnakushinda. Si mmetizama? Kwani kule kuna kitu gani mnachokipata? Si hayo makelele, eh? Tena pale unatizama TV na karanga unatafuna taratibu na juisi unashushia, Na huku masikio yanasafishwa taka. Umepata faida ngapi?
Na tangawizi kali,
Na tangawizi ipo au kahawa, taratibu, eh? Mnakwenda vizuri, mnatizama, umemalizika mpira, unanyanyuliwa mkono, unawekwa ndani, unakula, unalala, eh? Lakini leo kule kuna kipi unachokipata? Ukirudi mashikio yanafanya
unarudi na stress za kufungwa.
hata kama unarudi na furaha ya kushinda, lakini bado raha ndani bwana we. Maana ile mechi mmetizama pale, ule ushindani wenu pale ukumbini mlipokuwa mnatazama mpira au kama ni chumbani, mkimaliza pale mkizima TV mnafanya mechi nyie. Mkisha kuzima ile TV ile, si umeshindwa?
Naam.
Sasa hivi na mimi nataka nikuoneshe wewe pale, si umenishinda? Sasa hivi ninakushinda wewe. Tahamaki unakoga bila sabuni.
Bi Mtumwa, nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kweli.
Asante.
Haya mambo matamu hutamani hata, lakini kwa kweli hii ni darsa ambayo tunajifunza mambo mengi, na kwa kweli tunakushukuru sana kwa dhati.
Asante.
Tumefaidika sana, umekuwa sauti ambayo kwa kweli inaelimisha, na sisi wanaume tumejua vitu vingi ambavyo wake zetu wanavihitaji. Moja basi ni kuwaelewa wanapoandaa mazingira ya mechi, basi tujue tu na sisi tujiandae kuvaa jezi tuingie uwanjani tucheze mechi. Sio tunakimbia mechi, tushiriki katika mechi wanapoandaa ligi na mechi hizo.
Tukuombe tu usikose kuwa nasi kipindi kijacho insha Allah, utajifunza mengi na mengi mazuri tutakuletea insha Allah. Mimi ni Rashid Salim Hamed na hii ni Alfatah TV Online. Tena tukutane kwenye Hubul Halali nyingine ijayo insha Allah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.